Majina yangu ni Ruth Kibibi Rasmussen na nimekaa hapa Denmark miaka 3 saa hii na inaenea kuwa miaka 3 na miezi 4. Ninamshukuru Mungu kwa umbali nimetoka na mahali nimefika. Lakini kuna jambo moja limenishangaza sana katika mji wa Denmark, ambapo sisi wa Afrika tumefika Denmark. Kweli Mungu akatufanikisha tukafika, tukapata kujua jinsi Denmark iko, tukaangalia sheria za Denmark, tukaangalia vile mambo ya Denmark inafanyika. Nafikiria wengi wameenda mashuleni, wamesoma Danish, wameangalia sheria ya mwanamke, wameangalia sheria ya mwanamume. Lakini kwa vyote tukiviweka pamoja, nimeangalia kwamba nikaangalia Denmark kweli ndoa nyingi sana zimevunjika. Na kuna ndoa nyingi ambazo hazina amani. Na mimi sitaki kusema kwamba ati kila ndoa iko na vita, lakini ukikaa katika ndoa lazima utarajie siku moja vita zinatokea. Kwa sababu yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke, na ni watu tu mmefanya kukutana, si ndugu yako, si mtoto wako, si nani, lakini mmekutana. Na wakati mwanamke na mwanaume wanakutana, kila mmoja anaingia na tabia zake katika nyumba. Na kama mwanaume ako na tabia zake na mwanamke ako na tabia zake, unasoma mume wako anapenda nini na mwanaume naye anasoma mke wake anapenda nini. Na baada ya kujua, ukijua mwanaume wako ako na hasira hali ya juu, we kama mwanamke unajifundisha kujishukisha chini. Na kama mimi ni mwanamke kweli, wakati mwingine nasikia niko na haki zangu, niko na kitu yenye nastahili kufanya. Lakini nikiangalia kitu nitafanya, hii kitu kweli ni faida katika ndoa yangu, ama hii kitu kweli itanifunjia ndoa yangu? Kwanza nakaa chini najichunguza, nasema hii kitu itanichukua, itanigharimu nini mimi kama ndoa yangu ilinigharimu kitu kikubwa kupata mume, na kama hii kitu yenye nataka itendeke itanigharimu kitu kidogo, ni heri kupoteza ndoa ama ni heri kuachilia hii kitu iende na ndoa yangu idumu? Kwa hivyo ninakuwa na wakati mwingi wa kujiuliza maswali. Kama mwanamke, kuna mambo ya mwanamke yenye sisi wanawake saa zingine najua wanawake tuko na hasira za karibu, na pia wanawake sisi tunasamea haraka. Lakini kuna magurupu fulani za wanawake siku hizi, kuna wanawake ambao tayari wameshaamua mimi sitaki kukaa kwa ndoa tena, wameshaamua mimi sina haja ya ndoa tena. Lakini kusema ukweli kabisa, hata mwanamke atakaposema hana haja ya ndoa tena, bado anatamani kuishi katika ndoa. Maana mimi kama mimi mwanamke nimeishi miaka 11 nikiwa peke yangu nikimlea mtoto wangu. Lakini siku moja nilikuwa natarajia kweli niwe na mume kwa nyumba yangu. Maana Mungu, wakati Mungu aliumbia mwanamke mume, alijua ni kwa nini alimuumbia mume, na alijua mwanamke peke yake hataweza. Kwa hivyo mimi jinsi ningetaka kusema ni ya kwamba wanawake sisi tuko Denmark, tafadhali tujishike vizuri, tumuombe Mungu, tuombee ndoa zetu, tumwambie Mungu atusaidie, kwa sababu majaribu yako Denmark ya hali ya juu sana. Na mimi ningeomba wanawake wa Denmark msifuate jinsi mnavyoona wazungu wanaishi. Wazungu wao, hiyo ni tabia yao, walikuwa nao, ni kitu walianzisha kitambo. Lakini hii kama sisi wa Afrika, hiyo sio mila yetu kabisa. Kwa sababu kule nyumbani mwanamke anapovunja ndoa yake inakuanga ni vita. Mama yako atakwambia jaribu urudie, jaribu urudi kwa ile ndoa yako, kwa sababu ndoa ni muhimu sana. Sisi kama wanawake tunapovunja ndoa zetu, tuangalie kama watoto watafanya nini. Ni kweli kuna wanawake wanapitia mambo mazito, mambo magumu sana. Na niko na mafundisho mengi sana kuhusu mwanamke. Unapopitia haya mambo utafanya nini? Utafanya nini kama uweze kufanya ile ndoa yako iweze kufanya kazi? Kama mume wako ni msharati, utafanya nini ndio mume wako aache ile tabia? Badala ya kuvunja ndoa, utafanya nini ndio ile ndoa yako ikamilike tena? Kama mume wako hajui kubudget vitu kwa nyumba, utafanya nini ndio mwanamume ajue kubudget vitu kwa nyumba? Kama kuna vitu vinakufanya unakasirika, unasikia kuvunja ndoa yako, niko na mafundisho mengi. Kwa hivyo wanawake tujiandae, tukutane, tuongee, tusemesane pamoja. Usivunje ndoa yako, kuja tuongee, turekebishe mambo ambayo hayawezekani. Maana kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani. Bwana awabariki.